Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ukiona sherehe imenoga, ujua mwanaume amehusika. Mwanaume katoa pesa. Leo tunavyokuambia sherehe, dunia nzima inajifunza. Hii kweli ndo klabu ya bilioni 100. Hata maandalizi ya sherehe imenoga. Umenielewa?
Kuna namna yote sherehe yenu au sema shughuli yenu inaweza ikawa inachagizwa na kile kilichofanyika juzi.
Yaani chukua ile bonanza la juzi, ile send off. Ile send off ya juzi izidisha mara 100 ndio inaweza ikawa inakaribia. Umenielewa? Yaani izidisha mara 100 unapata 10% ya hii sherehe ya leo.
Kwa maana hakuna chochote ambacho kitakuwa cha maajabu walichokifanya.
Cha maajabu kipo walichokifanya. Wote Watanzania, mimi mwenyewe misukule nilikuwa sijui. Niliona juzi.
Ah, bwana wewe.
Ngoja. Mimi binafsi toka nimezaliwa mpaka nimefika umri huu, misukule sikuwahi iona kwa macho yangu.
Ule si ubunifu?
Ubunifu gani? Jamani. Ule Ngoja tukubaliane.
Kaka Uchebe.
Mimi nawaambieni ukweli. Mimi siwasemi na siwakosei. Mimi toka nimezaliwa misukule nimeiona juzi. Na sijajua uwanja wetu kama uko salama. Hii ndio burudani yenyewe. Unapozungumza burudani ya mpira, mpira ni burudani, tunakuwa tunazungumza Yanga. Leo hii tunaenda kuishuhudia Yanga yenye thamani ya bilioni 100. Je, wachezaji wake wanadeliver kile kitu cha thamani ya klabu? Umeelewa? Leo unaenda kumuona Pacome Zouzoua aliyefanya wiki moja, siku 7 tu mazoezi akakiwasha pale Lion Sport. Leo ana takriban wiki 3 kafanya mazoezi. Hebu imagine upata vuta picha. Leo atadeliver kitu gani hapa Benjamin Mkapa? Kwa unaenda kumuona Pacome labda wa Lion Sport aliyecheza Lion Sport, Lion Sport Day anazidisha mara 10 ndio unampata Pacome Zouzoua ambaye amechangamka kweli kweli. Leo tunaenda kumuona Clement Mzize aliyekuwa anacheza national team na anakiwasha, unamkuta huku. Leo unamkuta admin aliye left group amekuja na material, laptop ipo huku. Umenielewa? Ogopa sana blaza kwenye group ukaona admin ame left. Alafu wewe unabaki humo unategemea taarifa utazipata wapi?
Hapo Zimbwe unamzungumzia.
Wewe mwenyewe umeshajua. Umeshajua.
Wanasema wao huyo Pacome atakutana na Rushine tarehe 16.
Mimi labda Simba ndio hapo niweze kuwapongeza. Kuchukua tu ex wa Manara kuishi naye. Umenielewa? Rushaina si ex wa Manara au?
Sio Rushaina, Rushine.
Jamani, sisi Waswahili msianze kutupa wakati mgumu. Yule ni Rushaina. Umenielewa? Juzi Gor Mahia anamlambisha nyasi. Wachezaji wa Gor Mahia. Wachezaji wa Gor Mahia na mpira waliocheza ule wa kwamba tusiharibu sherehe ya watu. Bado analamba nyasi. Hebu vuta picha. Vuta. Hivi umeona mazoezi ya Yanga Princess wewe? Umeona mazoezi ya Yanga Princess? Umeona? Mimi nawaambieni ile Gor Mahia iliyocheza juzi na Simba. Ile Gor Mahia iliyocheza juzi na Simba. Hakika nikasema kwa kabisa kwa sauti yangu, Mungu shahidi, nilisema Yanga Princess akicheza na Simba, Yanga Princess anabeba matokeo.
Ah bwana.
Siwadhalilishi, siwadharau. Huu ndio ukweli, naombeni waambieni ukweli na hii clip iende. Simba iliyocheza juzi na Gor Mahia, tuchukue Yanga Princess icheze na Simba, Yanga Princess inabeba matokeo.
Bwana bwana wewe.
Unabisha?
Kwani wewe kwa jinsi ambavyo uliona unadhani Simba wamesajili wachezaji wa aina gani?
Tukisema maji hufuata mkondo wake, unaelewa? Ndege wanaofanana huruka pamoja, unaelewa? Umenielewa? Simba amejitafutia sehemu ambapo anaona kwamba wanafanana ili waende. Nani asiyejua tabia za Soa? Soa ana kawaida ya kususa. Hata juzi yenyewe refa alitaka mpe kadi nyekundu pale, uongo kweli? Au kuona lile tukio mpira kule juu, mpira ameambiwa kabisa umecheza madhambi, anapata hasira anapiga nje. Refa mwenye kutafsiri sheria zote 17 pale takiwa afanyiwe nini Soa? Umenielewa? Haya, hebu imagine Simba na tabia gani? Tarehe 8 alisepa kusepa. Simba na Soa si wale wale. Haya, muangalie Rushaina. Tabia mbovu, mpira mbovu na timu mbovu. Muangalie nani, nitajia mwingine unayemwona.
Nabi Kamara.
Nabi Kamara ndio siseme hakuna kitu pale. Ni labda tuseme Simba ameamua kunyima ajira kwa vijana waliopo Tanzania.
Kwamba Nabi Kamara hujaona kitu?
Wapo watu wanapiga mpira huku kwenye nini Ndondo Cup kuliko Nabi Kamara. Umeelewa? Nabi Kamara kwanza ile jina inatakiwa badilishe. Wanamkosea kocha wetu aliyotumikia Yanga kwa mafanikio makubwa, Nabi aliyewahi beba ligi, kombe la ligi bila kufungwa, mnajua hiyo? Unbeaten 49. Umenielewa? Na haitaka leo unaanza kutumia jina la Nabi kwa huyu. Kweli ni dharau, ni kukosea majina heshima. Umenielewa? Majina yanaendana na hadhi.
Kwa maana hiyo, wewe kwa jinsi ambavyo umeona kwenye kikosi kile tarehe 16 shughuli itakuwaje?
Tunaburuza tu. Tunaburuza. Yaani ni sawa na kusema ng'ombe avute nini mkokoteni, punda avute mkokoteni, ng'ombe wa kulima avute nini jembe lake. Namba moja kwanza Yanga ndio ambaye bingwa. Umenielewa? Kwa mara nyingine. Umenielewa? Tumebeba mara 31. Tunabeba mara 32. Umenielewa? Huyu popo anaendelea kushangaa. Umenielewa?
Hiyo inakuwa ni mara tano mfululizo.
Ndio maana nakwambia tulia, nakupa. Namba moja Yanga, namba mbili Singida Black Stars, namba tatu anabeba Azam. Umenielewa?
Namba 2 Singida.
Eh.
Namba 3
Azam. Namba 4. Umenielewa? Nawapongeza sana, naona wamejipanga Coastal Union. Na hapa tano yangu bora.
Uchebe.
Na hapa tano yangu Namba 5 akijishikilia vizuri.
bora.
Marefari tukasema jamani, kuna wakati fanyeni kama msimu uliopita. Simba namba 5 anashika. Mimi naambieni. Mimi ninachoangalia tunaangalia namba.
Kocha wao lakini juzi kati amesema nini?
Kocha wao hujamsikia juzi anasema kabisa kwa wachezaji walivyocheza leo kwa Yanga tutoboi. Hawa mkusikia? Hayo. Labda ni lugha tu kama iliwapoteza. Kama ni lugha iliwapoteza semeni waandishi.
Kwamba alisema
Alisema kabisa kwa kiwango wachezaji walivyocheza kwa Yanga tutoboi.
Watu wanasema kwamba Simba ameficha makucha mechi ile kwa sababu ya kirafiki.
Wanasema mficha uchi. Mficha uchi na mficha maradhi Kitaumbuliwa tarehe 16.
kifo Mungu.
Tarehe 16 sio mbali. Sameficha makucha. Sameficha makucha. Ugonjwa ameficha. Daktari yupo hataki kusema. Tarehe 16 Sio mbali.
Sio mbali. Bwana Uchebe, tumalize, unawaambia nini sasa wananchi kuelekea tamasha hili la wananchi?
Mimi nataka niwaambie wananchi wote waliopo huko majumbani wafunge milango waje Benjamin Mkapa. Kule majumbani tuachie makolo. Tugombanie screen itakayofungwa hapa iliyofungwa Uhuru Plaza. Nini Uhuru uwanja Uhuru Stadium. Ndio tuje tugombanie hapo kupata nafasi. Ila
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.